Kwa umbali ni milima ya Oropoi. Milima hii ina umuhimu mkubwa kwa wakazi, kwani kila wakati wanapotaka kupiga simu lazima watoke kwa vikundi na wafunge safari ya takriban kilomita 7 na kukwea juu ya mlima huu kwa ajili ya kuwasiliana na wenzao. Kisa na maana ni kwamba hapa tu ndipo mawimbi ya kupigia simu yanapopatikana.
Mimi niko sehemu za Oropoi, bordering Uganda na Kenya.
Shughuli ya kusafiri kupiga simu juu ya mlima ni ya kipekee, ikizingatiwa haya kuwa ni maeneo yanayokumbwa na utovu wa usalama kutokana na wizi wa mifugo. Hali hii inamaanisha kuwa safari za aina hiyo zipangwe kwa ustadi na kwa tahadhari ya juu. Wakazi wanatembea wakisindikizana kwa makundi ili kupeana ulinzi iwapo chochote kitatokea mlimani.
Huwezi toka 5 to 6 kilometers mpaka hapa ukiwa mtu mmoja ama mkiwa watu wawili. Mnatoka huko mkiwa watu 8, watu 9. Mkijiamini pia mnakuja mpaka huko mlima, mnazungumza, mwenye anamaliza pia kuzungumza ama kufanya ile biashara amekuja naye network. Then mnaongojeana wote, mnarudi huko.
Wakazi wa Oropoi wanasema mbali na ukosefu wa mawimbi ya kupigia simu kuchangia pakubwa ukosefu wa maendeleo katika sehemu hii ya mpakani, akina mama wajawazito na watu wenye ulemavu pia hawana budi kuchoka kukwea mlima huu kila wanapotaka kuwasiliana na wenzao, jambo wanaloona kama usumbufu mkubwa. Lydia Chegem, kulingana na hali yake ya ujauzito, analazimika kukwea hapa mara mbili kwa wiki kuwasiliana na mzee wake aliye Kakuma kikazi.
Kama saizi vile niko hivi, nimechoka, nataka kupanda milima, nachoka kabisa. Ninakuja hapa kama nimechoka. Mimi naomba serikali anisaidie Oropoi Network, ndio nikipiga simu nikiwa nyumbani, napigia mzee nikiwa nakaa. Nikituma pesa natumia mzee ikiwa Kakuma, ananiletea vitu.
Vijana wanaoshabikia mchezo wa kamari wamesema wanapata changamoto ya kuicheza, kwani inabidi wakusanyike hapa mchana kutwa ili kufanya ubashiri wao, na kisha baada ya siku moja watarudi hapa kuangalia iwapo wameshinda. Kwa wanaoshinda, kutoa pesa zao kwa simu ni jinamizi lingine, kwani hakuna huduma zozote hapa.
Maybe umebet tayari na umewin. Kutoa hizi pesa inaweza kuwa shida kutoa kwa sababu mwenye anaweza weka M-Pesa yake karibu nasi hakuna network yenye inaweza msupport hizo pesa zitolewe hapo. Itabidi tena ukitaka kutoa hizo pesa unazituma tena Kakuma, alafu ndio mwenye ako Kakuma akutumie.
Wakazi wanasema serikali ya sasa na zilizopita ziliwatenga, kuwabagua na kuwazika katika kaburi la sahau, na wanatoa wito kwa serikali ya sasa iangalie masaibu yao na kuwasaidia.
Hapa Oropoi sisi tumekaa kama sio Kenya, manake network hakuna. Tukihitaji mambo yoyote ambaye inakaribiana na mambo ya serikali, tumekaa ni kama tuko msituni, hatutambuliki kama Wakenya.
Wakazi wa Oropoi wanaoishi mpakani mwa nchi ya Uganda na Sudan Kusini wanaomba serikali ingilie kati kuwaletea mitambo ya kuwawezesha kupiga simu ili waweze kuwasiliana na wenzao. Nikiripotia Citizen Nipashe kutoka milima ya Oropoi iliyoko Turkana ya Magharibi, mimi ni Cheboit Emmanuel.